La kwanza ni pongezi kwa halmashauri ya Mtwara kwa kupata hati safi. Hongereni sana. Na nitumie jukwaa hili kupongeza halmashauri zote za mkoa wa Mtwara ambazo zimepata hati safi, halmashauri zote tisa. Naambiwa ni halmashauri ni mikoa minne tu ambazo halmashauri zake zote zimepata hati safi. Kwa hiyo halmashauri ya wilaya ya Mtwara hongereni sana, na mkoa mzima wa Mtwara hongereni sana sana. Jambo la pili, moja ya changamoto kubwa kabisa ambazo mkaguzi wa hesabu za serikali anazipitia ni masuala ya makusanyo, kwa maana ya mapato na matumizi. Nitumie fursa hii Mheshimiwa, kupongeza wewe na baraza lako lote na watendaji wote wa halmashauri ya wilaya ya Mtwara kwa kukusanya mapato kufikia 101% kufikia mwezi wa tano kwa lengo la mwaka 2021/22. Hongereni sana. Hilo linaonyesha jinsi gani ambavyo mmeshikamana, na nafurahi kuona watendaji wa kata wako hapa. Najua ni jeshi kubwa ambalo linapigana kule chini kushirikiana na viongozi hawa wa kata kuhakikisha kwamba haya yanafanikiwa. Tumepewa lengo kubwa, zaidi katika kipindi cha 22 23. Kwa tumejenga msingi mzuri, tutumie msingi huo kuhakikisha kwamba tunapata mafanikio zaidi. Katika hilo jambo la kuongeza kukusanya mapato jambo moja, kutumia mapato jambo lingine. Kwa hiyo niombe tuendelee kama tumepewa dhamana kama kwa maana ya baraza kusimamia rasilimali za halmashauri yetu. Basi kama tulivyoongoza halmashauri kukusanya fedha kwa 101% kufikia mwezi wa tano, tusimamie halmashauri matumizi ya fedha yawe sahihi kama ilivyoelekezwa kwenye bajeti au na bajeti ya halmashauri. Hilo litakuwa ni jambo la msingi sana. Na nafahamu na taarifa ilitolewa, nilikuwa na hoja 14, 24, 14 na ndio zimejibiwa kwa 100%, bado hoja 10 ambazo tutapata fursa ya kuzipitia leo. Rai yangu ya kwanza ni muhimu sana, jitahidi kuhakikisha kwamba hoja zote zinapatiwa majibu sahihi. Lakini muhimu zaidi, tuna hoja nyingi za nyuma, tusiwe wepesi wa kuweka mazingira ya kuanzisha hoja mpya, ndio jambo la msingi. Nafurahi kwamba halmashauri hii haina hoja yoyote za miaka ya nyuma. Katika mkoa tulikuwa na hoja takriban 441 za nyuma, takriban hoja 271 zimejibiwa, bado hoja 169 kwa maana ya mkoa wa Mtwara. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie fursa hii kuwaelekeza halmashauri nyingine zote kuhakikisha tunaiga mfano wa halmashauri hii kuhakikisha kwamba hoja zote za nyuma zinapatiwa majibu na zinafutwa. Na kwa muktadha huo nilitamani tujielekeze katika kikao cha leo, lakini nataka niwakumbushe jambo moja. Nilikuwa Dodoma wiki hii katika kuhakikisha kwamba mkataba ule wa mradi wa gesi, kuchakata gesi unasainiwa katika hatua za awali. Ule mkataba una thamani ya shilingi bilioni, not milioni, trilioni 70. Unatarajiwa kuanza kutekelezwa katika miaka michache ijayo katika hatua ya majadiliano. Hoja yangu, mradi huu utafanyika Lindi, lakini ni Lindi na Mtwara kwa maana ya ukanda wa kiuchumi. Hoja yangu kwenu, kazi ianze leo. Kuna ni jinsi gani Mtwara hususan halmashauri hii itanufaika na mradi ule. Tuanze kuandaa wananchi ili tusiache nyuma tukawa watazamaji. Ni mradi mkubwa wa kipekee utakwenda kufungua ukanda huu wa kusini mwa Tanzania. Nitumie kikao hiki, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuwaomba viongozi wa ngazi zote wa mkoa wa Mtwara kuanza kulichakata hilo, kulifikiria hilo, ili watu wa Mtwara tusibaki nyuma. Na mimi ukiniuliza katika mkoa wa Mtwara nani ana nafasi ya kunufaika zaidi kuliko wengine na mradi katika mkoa wa Mtwara, naamini halmashauri hii ya Mtwara ina nafasi kubwa zaidi kuangalia kuliko watu wengine wote katika mkoa.